Warahmatullahi wabarakatuh. Haya. Nadhani nimeelewa na nimesikiza sikiza. So swali yangu ni ndogo tu, manake nataka unielezee vitu mbili tatu. Sikize, huwa mnatoa watu jini ama pepo wachafu. Je, ule jini akisema mchinjie, huwa mnamchinjia? Because anaweza demand aseme anataka achinjiwe, kama ni mbuzi, kama ni ng'ombe, kama ni kuku. Ule akisema achinjiwe, je, mnawachinjia au mnawatoa hivyo hivyo?
Sisi mara mingi hatuishi na majini
Pepo.
ama pepo. Kutoa pepo hapa tutoe kwa njia ya kuchinja.
Oso akidemand hamwezi chinja.
Haiwezi demand kitu yote hapa. Maybe kama ilikuwa ina demand kwa mwenye ilikuwa kwake, kama maybe tutamuuliza ilikuja kufanya nini na ilitumwa kutoka wapi, na hapo ndio tutajua kwamba maybe ilikuja ifanye huyu kama ni msichana maybe aende afanye usherati kwa baa. Tutamuuliza ilikuja aje, itajibu maybe ilichinjiwa kondoo ama ilichinjiwa mbuzi. Na sasa hapa akifika tunamtoa kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la ile kondoo tena. Tumchinjie ama tumfanyie nini?
Nakuelewa. Because naona Wakristo kanisani saa zingine wanatoa na mafuta. Kuna mafuta wanatumia, some kind of oil. Wanatumia upako, yani wanaita upako. Najua hata wewe usaiona hiyo. Watu wanatumia mafuta, wanasema ndio inafukuza ile majini. Je, nyinyi kuna kitu mnatumia kama mafuta ama kitu ingine? Because unaona kwa ma TV, hata wewe najua unajua wachungaji wengi wanatumia mafuta. I don't know ni mafuta gani wanatumia. Manake naona wanatumia mafuta, wanasema ile mafuta ndio inafukuza ile mapepo. Je, nyinyi kuna kitu mnatumia mafuta, maji ama nini?
Sisi tuko na church doctrines ya kufanya maombi yetu ya lejo. Hatuna mafuta yenye tunatumia kufukuza maybe mapepo. Sisi tuko na vitu za maombi, vitu kama rosary mtakatifu, tuko na mshuma yetu, tunaweza tumia andiko ama ya Biblia, na mara mingi tunafanya maombi kupitia msalaba kulingana na church doctrine, foundation of the faith foundation ya church yetu. Tunaenda tu kwa msalaba na mtu anaombewa na pepo zinaenda. Hatuna mafuta yenye tunatumia kupaka mtu ndio shetani iende. We use only the word and the power of God that is installed amongst us.
Oh, asante sana. Sasa hiyo kidogo kuna aya ningependa unifafanulie hapa kwa Biblia ambao Yesu anazungumzia watu ambao wanatoa pepo kwa jina yake, kwa sababu umesema pia nyinyi mnatoa kwa jina ya Yesu. Mathayo 21.
Ngiane gima na nitakusomea mimi
Nataka uisome wewe mwenyewe. 7:21 nataka unisomee vizuri, alafu unieleze Mathayo 7:21 unieleze Yesu anazungumzia kuhusu watu wanaotumia jina yake, anasemaje?
7:21. Yesu anasema, Biblia inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Aha. Aha. Bwana Bwana. Aha. Naam, endelea kabisa mpaka. Aha. Yangu aliye malizia chini.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana,
Aha. Aha. Aha.
hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina la kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Unabii. Aha. Na kwa jina lako kutoa pepo. Aha. Miujiza mingi. Teremka chini.
Ndipo nitaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Aha. Ndipo nitakapowaambia. Yesu anawaambia sasa. Aha. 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 Aha.
Underline maovu.
Yeah.
Nyinyi maovu.
Mtendao. Asante.
Okay. Sasa hapa nataka nikwambie, kuna wenye wanatenda maovu na wanajifanya wanatumia jina la Mungu ama jina ya Kristo.
Aha. Yeah. Lakini wanatoa pepo pia. Na wanatoa pepo
Wanatoa, wanajifanya kwa jina la Kristo kutoa pepo.
kwa jina ya Yesu.
Kulingana na matendo yao kutoa. Sisi ukikuja hapa hakuna maovu tunafanya. We ask, we intercede through Jesus Christ to God isaidie mtu. By that hatujafanya maovu. Hakuna kitu ingine tena tunatumia kama maovu.
Oh. Okay.
We are going direct to Lord's Prayer.
Okay. Sasa nataka niingie kwa swali personal. Sijui kama utajibu ama itakuwa namna gani. Naona hapa kuna watu ambao wamenyoa nywele. Naona kama wewe umelea nywele na huyu Alex tuambia yeye ana cheo ya unabii hapa, naye pia naona amelea rasta. Je, hii kulea hii rasta ni kuna maana yake ama ni raha tu yako kibinafsi? Yani venye mimi naweza kuwa na raha zangu kivyangu, ama ina maana yake, kuna kitu inamaanisha?
Hiyo ni swali nzuri kabisa. Sisi hatujalea rasta kupenda kwetu. Hiyo ni ya kwanza. So ukienda kwa Biblia, ngiane mumano mliginego, ukienda kwa Biblia kuna mwenye inafaa akuwe na hiyo nywele. Sasa kama mimi, kuna kitu ambayo mimi napitia wakati huu niko na nywele, kuna kifungo yenye niko kulingana na doctrine ya maombi ya Kristo. Rasta zangu ziko na maana, na tukimaliza nitakwambia hiyo nini, uende usome usikie kwa Biblia venye imeandikwa.
Ziko na maana.
Sio kitu what, okay, kila mtu hata huyu alikuwa nazo, huyu anaomba ndani alikuwa nazo, but wakati ilipofika akanyoa.
Akanyoa.
Wakati inafika ambayo sasa huwezi kaa nazo tena, unatoa.
Na hii wakati ikifika ya kunyoa unaenda tu kinyozi unanyoa, ama kuna process pia unatumia ndio unyoe?
Kuna process, hata tuko na father anajua. Kuna maombi, unaenda kufunga kidogo, unaomba, unaombewa, alafu ndio unanyolewa kwa kanisa, sio kwa kinyozi
Na makasi.
na makasi.
So hakuna mambo ati utatoa labda kitu fulani fulani ndio inyolewe, ni maombi tu unanyoa.
Okay, kutoa kitu kama
Sasa kama labda lazima uchinje kafara ama nini, ama unanyoa tu?
okay, hiyo sio kafara, it's like a celebration. So unaweza chinja hata kuku watu wakule ama kondoo, alafu tena, alafu sasa ndio unanyolewa.
Mimi nimekuambia leo nauliza maswali personal, sijui kama ndio utakuwa nini. Mimi naona wewe kwa mdomo yako meno yako iko yote, lakini kuna wale naona wameng'oa meno. Je, nayo kuna maana yoyote ama pia ni raha zao tu?
Omera wachikoro gine buko lak.
Unajua yako naona iko. Nimesema nakujibu, maanake mimi nimeuliza because kuna wale naona wameng'oa, wewe hujang'oa.
Ya dongo
Sasa sijajua kuna maana yake ama hakuna maana.
Niko na jibu. Maisha ukikuja kwa nini ya Lejo, maisha ya Ukristo kulikuwa na kitu ambayo inaitwa initiation. Na mimi kama Mjaluo tunang'oa meno, na kulingana na Mesaya ambaye ni Kristo ama Ondeto yule ambaye ulikuwa unauliza, wakati alikuja kati yetu alikuja na tabia yetu Wajaluo. Aliingia kati ya Wajaluo venye Yesu aliingia kwa Yahudi huko, alizaliwa huko, huyu pia akazaliwa hapa hapa hivyo, na alitutofautisha na watu wengine venye inafaa tukae. Na hapo ndio sasa unaona tunang'oa.
Sasa kuna kitu sijaelewa. So wewe pia uko on the process, kuna masiku hivi karibu unang'oa.
Hata nimechelewa tu, nitang'oa.
Na leo mi nimekuambia nini nyingi ni personal, lakini ndio kuelewa hivyo. Sisi katika, kwa mfano katika dini ya Uislamu, mtoto anatailiwa na nini. Je, katika nyinyi kuna hiyo kutailiwa katika hii dini ya Legio Maria, lazima mwanaume atailiwe au iko namna gani?
Kutahiriwa kwetu ni hii tunafanya hii ya kung'oa the six lower teeth. Hiyo ndio tu tunafanya. Kiislamu sijui nyinyi mnafanya aje? Mmesema mnakata chini, mnafanya
Sisi tunakata hii ngozi, hii ngozi na circumcision inachuliwa, inakatwa, alafu inashonwa vizuri, inaoshwa, basi ndio hivyo ina nini. So nyinyi, wewe unaniambia ni kung'oa meno sita ya chini, so hakuna kukata hii.
meno sita ya chini. Sasa kukata ya chini maybe wengine sahii wengi wao wanafanya medically, lakini sasa wengi wetu ni Wajaluo kwa hii kanisa, lakini sasa imeenea kwa kila tribe. Wajaluo mara mingi hiyo sio kimila yao kwanza. Lakini ukirudi kidini, sisi tunang'oa meno. Hiyo ndio ishara kwamba umekuwa initiated through hiyo doctrine.
So sio dini inakataza ukatwe, ni
Sio dini, dini haijakataa, dini haijakataa. Because hata Kristo mwenyewe ambaye tunamfuata bado alikatwa kulingana na kimila ya Uyahudi huko.
na kama Yesu mnayemfuata alikatwa na anasema in nini Mathayo 11:29, take my yoke and learn from me, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So inafaa pia nyinyi mfuate matendo yake yote, ama hiyo mnaiweka kando?
Hatujaweka kando na hatujakataa kwa maandiko zetu zote, hakuna mwenye tunakataa asitahiriwe, na mwenye akitaka kutahiriwa ameruhusiwa kwenda kutahiriwa.
Hizo initiation na circumcision answer iko hapo.
Viangalie angalie, manake naona Bishop ameileta iko hapo. Manake kuna mambo mengi sana ningependa kujifunza kwenu. Umeipata? Haya, hebu tusomee.
Tukirudi kwa Biblia hiyo kupitia Ugalatia 5 tukienda chini inasema, for freedom Christ has set us free.
Naam.
Stand fast therefore and do not submit again to a yoke of slavery. For freedom, na repeat, for freedom, for freedom, Christ ambaye ni Yesu Kristo ambaye tunamfuata has set us free, ametuacha huru. Stand fast therefore, yani simama haraka, and do not submit again to a yoke of slavery. Hapo sasa tena ametuweka huru. Ikienda chini, now I Paul say to you that if you receive circumcision, Christ will be of no advantage to you. Paul ametufafanulia, if you receive,
If you receive.
if you receive circumcision, ukipata kutahiriwa, Christ will be of no advantage to you.
Yeah. Kutailiwa.
Umeelewa hapo?
Unaelewa? So ukitailiwa
I testify again to every man who receives circumcision that he is bound to keep the whole law. Law ya circumcision iko na law ya hii kutoa nini yetu pia tuko nayo.
iko meno. Asante.
Hapa kwa chachi yetu kuna vitu hatukuli, vyakula vingine
Kwa mfano, hebu tueleze kwanza hizo chakula mkuli ndio tujue, kwa sababu kama sisi Waislamu hatukuli nguruwe.
kama nyama. Haya, wacha nikuelezee ikienda chini hapo, alafu nitakuelezea hapo nimalize.
Oh, asante.
So you are severed from Christ, you who will be justified by the law. You have fallen away from grace. For through the Spirit, by faith, we wait for the hope of righteousness. For in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision is of any avail, but faith working through love.
You were running well. Who hindered you from obeying the truth? This persuasion is not from him who called you. A little leaven leavens the whole lump. I have confidence in the Lord that you will take no other view than mine. And he who is troubling you will bear his judgment, whoever he is. But if I, brethren, still preach circumcision, why am I still persecuted? In that case, the stumbling block of the cross has been removed. I wish those who unsettle you would mutilate themselves. Ochopo kanyo. So when we read from this, Paul has told us something about circumcision. All these things were bound by the law, but the law was not formed by Christ. The law that Christ found is what bound those things. Even to us here, this one is in hii yetu ya kungoa nini, it is by the law that Messiah found in our own traditions.
Ni sawa kuelewa. Kuna vyakula ambavyo nyinyi mmesema hamkuli. Kwa mfano sisi Waislamu tumekatazwa kula nguruwe, manake nguruwe ni mnyama aliyeumba Mungu, lakini ametukataza kula nyama yake. Tumekatazwa kunywa damu kama
Okubi koni bende wabedo uru machiegni, gini en marwa.
tumekatazwa kunywa damu ya wanyama. Sasa nyinyi mmekatazwa nini haswa? Nini ambao hamfai kula katika vyakula? Sisi tunakula kama ni nyama, unakula mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, hizo zote tumeruhusiwa na iko kwa Qur'ani. Sasa nyinyi katika nini ya redio, kuna chakula maalum mmekatazwa kula?
Okay, umeuliza vizuri. Seti tumekatazwa, but kulingana na maombi na ufafanuo revelation ya Jesus Christ ama ya Messiah, Roho Mtakatifu inatuonesha namna hivi viumbe viko. So church doctrine inakuja sasa inatu bound against kukula hizo. Ya kwanza ni sisi Walejo hatukuli mbuzi, Walejo Maria hatukuli mbuzi.
Yaani mbuzi hii ya kawaida hamkuli na ndio iko
Acha nieleze mambo mingi.
Weka hivi ndio nisikie mbuzi.
Hatukuli mbuzi. Kuna samaki zingine ambayo zina siwezi jua jina zao, but nikikwambia zingine moja inaitwa omena odaga.
Hii ndogo.
Alafu tuko na mbuta. Hizo hatukuli according to revelation ambayo chenye inapatikana ndani yao, na mengi ambayo nikikumbuka jina yao ninazijua Kijaluo kwa Kijaluo. Naweza nikakutajia kwa Kijaluo. So hapo na nguruwe pia tukuli.
Sawa. Manake leo
Umesema hapo ni vyema
wacha nimsikie Bishop kidogo dakika moja. Manake nilikuwa nataka nijue mambo ya vyakula alafu nirudi pande nyingine.
hata sisi vile nasema mostly mi nikiangalia Waislamu na dini yetu kuna resemblance mingi sana, juu vile umesema mmekatazwa kukunywa damu ya wanyama, hiyo hata sisi Wakristo hatufai tukunywe damu ya wanyama.
Yaani unafaa usimame. Ya wanyama.
Kwa hivyo hapo kuna similarity, na vile amesema ati kuna vyakula ambaye hatukuli kama Wakristo, hiyo kitabu ndio sijui, but iko kwa Kumbukumbu la Torati ambaye iko listed zile vyakula ambaye Wakristo hawafai kukula, si ati ni doctrine ya church, iko kwa Biblia zile vyakula ambaye Mkristo hafai akule. Yes.
Na Bishop, kwa sababu wewe ni bishop, mimi nataka we ni?
Kasisi si bishop. Kasisi si bishop.
Oh, we ni kasisi. Asante sana.
Vizuri sana kasisi. Sasa kasisi, nilikuwa nataka nijue ili upate cheo ya kasisi, je, kuna ile njia unazipitia ukiwa mshirika wa kawaida ndio ufike kasisi? Nini na nini unafanya ndio ufike kasisi, na unafanyiwa ibada gani ndio ufike kasisi?
Priesthood is a calling, first of all. Steps to be ordained as a priest. Priests are ordained. Ordination is a sacrament. So you must be a person of age 18 or above, first of all. You have been baptized, been confirmed. You have been married, umefanya harusi, ndio upate hiyo sacrament ya ordination. Si wote wanaweza pata hiyo sacrament ya ordination, na wale tu ambaye Mungu amewachagua ndio wanaordiniwa kama makasisi.
Hapa kwa kuoa, nyinyi mnaruhusiwa kuoa wake wangapi?
Mmoja tu,
Moja peke yake.
mmoja peke yake.
Unajua sisi Waislamu tumeruhusiwa kuoa wanne, lakini pia naona Ibrahimu kwa Biblia ameoa wanne, na Biblia inaruhusu unaweza oa mke wawili au watatu. Sasa hii ya kuoa mke mmoja peke yake sijaipata vizuri, maanake hata wazee wetu wa zamani walikuwa wakioa bibi zaidi ya mmoja. Hii sheria ya kuoa mke mmoja ilitoka haswa wapi?
For servants of God, the reason why we are bound to marry only one wife is that you will be unfaithful to the others. You cannot be faithful to all of them equally. So for you to serve God in totality, lazima ukuwe mtu mwaminifu kwa mke mmoja, ambaye tunaambiwa mwanaume ataacha wazazi wake ambatane na mwanamke wawe mwili moja. So hakuna vile wewe kama Ngugi utapasuliwa ukuwe 7 ama 4 vile unasema unaoa wanawake 4 ili uambatane nao ukuwe bwana yao. You will be a husband only to one. Na tukisoma Wakorintho wa kwanza 7, Paulo anatueleza ya kwamba tungekuwa kama yeye. Paulo hakuoa, lakini anakuambia kwa sababu sisi wanadamu tuko na temptations, basi wewe mtumishi wa Mungu kuwe na bibi yako peke yake.
Lakini Ibrahimu kwa Biblia alikuwa na wake watatu, na naona kuna bendera yake hapa.
Ibrahim alikuwa na wanawake watatu ndio, lakini mwanamke ambaye alioa ni mmoja ambaye ni Sara. Aga alikuwa ni mfanyikazi wa Sara. Huyo mwingine anaitwa sijui Age, pia alikuwa mfanyikazi. So hawa hakuwaoa, sijui kama alilipa dowry akuwe kama bibi yake, but to me I know only Sarah was the true wife to Ibrahim.
Sasa kama Sara was the true wife to Abraham, hao wengine itakuwa alifanya zinaa nao ama ni namna gani? Lakini Mwanzo 16:1 inasema Sara akamchukua Hagai mjakazi wake akampa Ibrahimu akawa mkewe. So akawa mkewe, lazima awe alimuoa. Lakini tusirudi huko sana. Kuna swali nilikuwa nataka nikuulize ambao kuna watu niliuliza wakajibu namna nyingine. Je, sijui kama nyinyi pia rejeo mnaamini hivyo, mtu akifa, kwa mfano amekufa hapa Nairobi ni rejeo, mnaruhusiwa kumzika hapa tu ama lazima usafirishe mpaka kwao nyumbani?
Hapo mahali pa mazishi is a decision of the family. Tunaweza zika hapa Nairobi if they give that consent. Tunaweza zika nyumbani if they will to wapeleke mwili nyumbani. Hakuna ile doctrine inasema lazima tuzike nyumbani ama wapi. Mtu akisaa kufa anaweza zikwa anywhere.
Na nyinyi mnaamini kuna watu wanasema maiti anakataa kwenda. Maiti amekataa kwenda na lazima aongeleshwe, abembelezwe Na wengine wanasema sasa akikataa, kuna wale wanawake wazee hivi wanachukua viboko wanamchapa mpaka anakubali kwenda. Je, nyinyi mnaamini hizi vitu?
Mimi siamini haya because those are perceptions.
Oh. Ah, basi wewe uko sawa kama huamini. Acha nirudi kwa because kuna wengine wametuambia anakataa anachapwa viboko mpaka ana nini.
Eleza vijana sasa.
Na anamaliza na huyu kwanza kidogo tu. Hiyo ndio ilikuwa inanisumbua sana. Sasa kuna kitu moja mimi niko nayo hapa kwa Qur'ani ambayo ningependa nijue kama iko katika Ukristo. Kwa mfano sisi Waislamu kuwa Waislamu, ukisoma Qur'ani 2:138 inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupambia. Yaani maana yake Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu aliyotupambia. Kuweni na nyinyi Waislamu. Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu? Na sisi tunaabudu yeye tu. Maana yake tunaabudu Mungu mmoja peke yake. Maana yake hatumshirikishi na chochote. Sasa katika Qur'ani tunapata Uislamu ni pambo na ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu. Je, katika Biblia kuna mahali popote mnaambiwa kuweni na nyinyi Wakristo?
Kristo.
Wakristo, sio Kristo.
So umesema kwa Islamu ni pambo.
Uislamu ni dini ambao hii dini ni Mungu ametupambia hiyo dini, na tunaambiwa na sisi tuwe Waislamu. Yeah. Islamic is a religion. Islam is a religion ambayo imetoka kwa Mungu na Mungu anatuambia muwe Waislamu. Je, katika Biblia au katika kitabu chenu kuna mahali mnaambiwa muwe Wakristo au muwe Warejo?
Kristo alivyokuwa hapa duniani, kama wakati alikuwa naenda Asensio, kwenda kwake aliwasanya Wakristo ambao walikuwa ni wafuasi wake, aliwaamuru wakae pamoja kama Wakristo, wakae na upendo, amani na upendo, na wakae ndani ya Kristo, wasiporomoke. Hiyo tunaona kwa Asensio kwenda kwake Kristo, alituacha pamoja tu kutenganisha, na ndio unaona Wakristo bado ni Wakristo.
Oh, lakini sasa kama dini hakuna mahali imeandikwa Ukristo ni dini, muwe Wakristo, kwa sababu Qur'ani ilikuwa imetuambia hivi. Alafu sisi katika imani yetu tunamwamini huyu Yesu alikuwa ni Muislamu, kwa sababu njia ni moja ya manabii wote, na tunaamini nabii wa mwisho ni huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, nyinyi mnaamini kuna nabii mwingine? Maanake sisi tunaamini nabii wa mwisho na mtume wa mwisho ambaye ametumwa kwa watu wote, watu weusi, watu weupe, ni Muhammad. Je, nyinyi mnaamini kuna nabii mwingine apart from Muhammad?
Nabii ni nani? Naamini nabii ni mtume wa Mungu, sio?
Naam.
Mungu anatumia kila mtu kama chombo yake kwa wakati anavyopenda. Kwa wakati huo alitumia Muhammad kwa Islamu. Ukienda kwa Wayahudi, the Judah community, alitumia Kristo, na hiyo Ukristo ikasambaa kote duniani. Ukikuja kwetu Afrika, ametumia Mesaya Ondeto.
Oh, sio ule Yesu wa Israeli.
Kwetu nimeongea kwa Afrika.
Nataka unidifferentiate ni ule ule Myahudi,
Hiyo nimemaliza, nikasema Myahudi Yesu ambaye alitumia, lakini hiyo maneno yake ikasambaa kote duniani.
ni Yesu huyo nini Myahudi.
Kukuja hapa Waafrika hawakuamini sana kwa mambo ya Mungu bado. Walijua Mungu yuko, but the kind of practice walikuwa nazo ilikuwa ni tofauti. Mbinguni ikateua Mesaya Ondeto ambaye tunamwabudu huyu, sisi tunamwabudu through sahi. Akakuja tena katikati yetu. Na ndio naona Waafrika sasa wakakuja kuomba Mungu kwa unyenyekevu, kwa amani, kwa upendo, wako na ujasiri ya kuomba. Na ukiona mlejo akiomba, naomba kwa ujasiri wake kabisa.
Kuna kitu nataka nielewe. Unajua huyu Yesu wa Wakristo wa wengine wanasema alipigwa akawekwa misumari kichwa akasurubiwa. Je, huo Ndeto pia naye Kufa kwake kukwaje? Na je, kaburi yake iko mpaka leo ama manake umesema sasa huyu ndo amekuja akiwa Mesia wa Waafrika, watu weusi, kaburi yake iko na amekufa kufaje yeye, ama alienda wapi, ama alidisappear tu, ama what happened?
Venye Kristo alipitia hiyo path yake kukuja hapa duniani, alizaliwa, akagrow, akakufa kati yetu, akaenda. Ndio sasa huyu Mesia ambaye tuko nayo kwa Afrika alikuja, alizaliwa kwa Wajaluo, alafu akarudi, akakufa, akarudi.
Ondeto. Hapa kwa kukufa ndio nataka nijue amekufa kama kifo ile ya ule wa kupigwa, kusurubiwa venye wao wana itikadi yao, ama huyu amekufa kifo gani? Manake sisi tunaamini kama sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikwa pale Madina, kaburi yake iko pale pale mpaka leo. Ukienda Madina, watu wanapoenda hija Maka, wakienda Madina kuzuru, wanapata kaburi yake iko pale ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaonyeshwa amezikwa pale. Swali sasa nauliza, hii kaburi ya huyu Ondeto iko pale pale ama alidisappear na alikufa namna gani?
Kaburi iko tena na ni kubwa sana, na iko kwa mlima yenye iko juu sana, ukisimama kila upande utaona.
Sehemu gani hiyo?
Na alipitia mateso venye Kristo alipitia huko kwa nini?
Ndio tunaweza tembea pia.
Alipitia mateso hadi akakufa, akapewa
Pale sehemu za Migori. Unakumbuka 2020 mahali polisi walikuwa wanapiga wale waliua walejo.
Ngoja kwanza, nilisikia hiyo kisa ambayo ilitokea kwa huko Warejo wameenda sehemu, sijui polisi wakaweka tear gas na nini.
So mahali Baba Mesia anapumzika ni pale Migori, mahali inaitwa Suna.
So mwili yake iko pale.
Imelazwa pale na imejengwa kubwa, na tunaendanga huko kila mwaka mwezi wa 9.
Oh, mwezi wa 9 ndio mnaenda huko.
Tunaendanga huko.
wenye mnaenda Meka.
Vile mnaendanga Meka, sisi pia tunaendanga huko mwezi wa 9.
Oh, asante. Itabidi inshallah nikipata namna vizuri nifanye ziara mpaka huko Migori, mpaka niende nione hiyo kaburi yake. Maanake sasa ndio nimeanza safari ya kuwajua hawa nani Legio Maria vizuri. Sasa lazima nitafanya ziara.
Tunaweza kupeleka anytime if you wish.
Yeah, I'm wishing but wacha nijipange ndio niende mpaka huko sasa. Nadhani swali ya mwisho tu nimalizie, alafu utauliza, alafu ndio tuelekee, tuna mahali tunakimbia. Nilikuwa nataka nijue kwa mfano naona mnaombea watu sana, manake lazima ujue watu ndio uweze kuwalingania vizuri na uweze kuongea nao. Mtu anapokuja akiwa mgonjwa, kwa mfano amekuja mtu labda wamekosana na bibi yake na bibi yake ametoroka, na anakuja sasa anataka ule bibi arudi, ama mtu amepotea na nataka apatikane. Je, mnaomba hiyo maombi mpaka ule mtu anapatikana au kunaendaje?
Swali nzuri sana ndugu yangu siku ya leo, na hiyo ndio kipawa mkuu ambaye Mungu amepeana Wakristo ama wanalejo Maria. Kwa maombi yetu huwa I fail. Maombi yetu I fail. Na tunafanya kitu ambayo inaitwa checking. Checking ambayo tunafanya ni Roho Mtakatifu ndiye anatuelekeza. Na tunafanya checking hadi maybe jina yake, hadi mahali yako, hadi wapi. Unaonesha na unaeleza mtu anaitwa fulani, alienda wapi, ako mahali fulani, alitoka, mulifanya hivi ndiye akatoroka. Hiyo kipawa imepewa walejo, na ndio unaona walejo wanaitwa wanabii. Sisi ndio tunajiita kulingana na hiyo kipawa.
Hapo kwa checking, mna cheki kwa kioo ama mna cheki kivipi? Yani checking
Checking sio kwa kioo.
ni maombi,
Checking ni hata venye tuko hapa hivi, nitaanza maombi kuonyesha ishara ya maombi msalaba, na nikianza utaona sasa vitu zinakuja polepole, zinateremka.
msalaba. O, wewe mwenyewe ndio unaziona sasa.
Unaziona alikuwa hapa, alifanya hivi jana, alikuwa hivi, hivyo hivyo, hadi mtu anaridhika ni hivyo.
Huyu alikuwa hapa akatembea hapa akaenda hapa.
Nabii, umenielezea ukweli. Sasa ndio tunafanya hiyo maombi kulingana na tumeelezwa tufanye. Tutumie mshumaa, sisi tunatumia taa ya mshumaa. Taa ya mshumaa tutanunua gani na gani na gani na gani, alafu maombi itapangwa, alafu ifanyiwe Step by step hadi yule mtu arudi, na wengi wamerudi kupitia kwetu sisi tukiwaombea.
Najua kuna redio niliona wanaweka nyungu kisha wanaweka picha ya ule mtu amepotea pale na ndani kuna mshumaa. Hiyo inamaanisha nini?
Okay, hiyo sio mbaya, inalingana na huyo unabii amepewa kipawa gani ya maombi. Ukipewa kipawa ya maombi, maybe utatumia kitu kama hiyo kwa wakati huo, utatumia tu kwa wakati huo. But
Kwa lejo kuna kipawa ya nyungu hiyo.
kikwero bo ginen gino neno.
Hebu tumsikize Bishop kasisi.
Vile amekueleza, sisi tunatumia mshumaa na kama picha yake iko hiyo imetosha.
Naam.
Tunafanya maombi na Mwenyezi Mungu anatuma roho yake ambaye itatafuta yule mtu mahali amepotea arudi.
Na anarudi kabisa.
Ah, huwa wanarudi.
Wengi hata kuta.
Ah, inshallah. Nadhani kaposi kidogo na wewe ulize swali.